Alright, so hii list yangu leo ni ya watoto wa mjini aka wanaojiita wanyama wakali, na hapa tutaangalia wale mastaa ambao wametokelezea na unyama kwelikweli katika dress codes zao. Hapa ninazungumzia walioweka fashion mbele kama tai. So hapa katika picha tunaye DVoice pamoja na Zuchu, na unyama ni mwingi sana, picha ni kali, mapicha kama mapicha ya kivita. Mimi nimependa sana idea ya outfit ambazo wamevaa za sare, and of course hizi picha ni lazima tu zilikuwa za kupromote video ama audio, and of course kwenye title wameandika nani video is out, go watch on your YouTube, link iko kwenye bio. So wanaendelea kufanya promotion kwa ajili ya ngoma zao, lakini mimi napenda the way wanajibrand, the way wanapendeza, na najua hii lazima itakuwa ni idea ya DVoice kwa sababu hizi ndio dress code zake, yani mikato ambayo anaipenda DVoice ndio ya namna hiyo, yaani nguo za namna hiyo. So hili ni goma lao na sasa hivi wameshaliachia tayari video yake, na najua hizi zilikuwa ni video pamoja na picha wakati wanafanya video ya huu muziki. Najua hii video itakuwa kali sana kutokana na the way ambavyo wenyewe kwanza wametokelezea vizuri. Unajua video, mtu angalie video yako waga inajumuisha vitu vingi sana ili mtu aipende video yako na kuendelea kuiangalia zaidi, na mojawapo ya kitu ambacho watu wanazingatia waga ni muonekano wa yule ambaye yuko kwenye video. Guys, hii naiongeaga kila siku kwamba wewe unayefanya video, sijui ni vlog, sijui video za mapishi YouTube, unafanya sijui bla bla huko, hakikisha muonekano wako kwanza unamvutia mtazamaji kabla ya kuvutiwa na theme ya video yako. So Zuchu na DVoice wametisha sana kwenye swala zima la muonekano this week, hasa muonekano wa Kinyamwezi. Nai asipotajwa linapokuja suala la fashion za unyama, I say utakuwa ni uonevu mkubwa sana, kwa sababu moja kati ya watu ambao wanapenda kutokelezea Kinyamwezi, pamoja na kwamba ni anapenda kuvaa nguo kama hizi, feminine energy imemzunguka, lakini mara nyingi waga anapendaga sana kutupia unyama ambao mbele za macho ya watu kiukweli waga unafurahisha sana sana huo unyama. Na hapa tutachambua pictures, najua ana picha nyingi sana katika ukurasa wake wa Instagram, lakini tutaangazia zile pictures ambazo zimekaa Kinyamwezi tu, iwe ni dress code za kike, iwe ni dress code za kitomboy, lakini sisi tunachojali hapa ni the way ametokelezea Kinyamwezi. Hii ni moja kati ya outfit ambayo naye amewahi kuivaa ya Kinyamwezi ambayo ilimtoa bomba kinoma noma, na kipindi hiki I don't know hapo amebinya tumbo ama amekuaje sijajua, lakini naona siku hizi mikanda ya tumbo inafanya kazi sana kwa upande wake. Jamani, msipende kuigaiga, kumbukeni kuna editing pia, usije ukaona kiuno chembamba iko na ukaanza kuhangaika ukipate kirahisi rahisi. Kumbuka kuna editing guys. Lakini pia kuna huu nyama mwingine hapa Nai alishawahi kuwaka nao huko Instagram, na kama mnavyojua watoto wa kibongo hawa, watoto wa mjini hawa bana. So akitupia nguo mpya huko Instagram mutamkoma, na wengine hununua nguo mpya kwa ajili ya kwenda kufanyia photoshoot. Kuna huu nyama mwingine hapa, lakini sito display kwa sababu woi. Anyway, ni kwa sababu tu za kimaadili. Lakini pia naye alishavaga kitenge. Bwana, ilikuwa ni photoshoot ya tangazo fulani na Diamond Platnumz, na hapa ndo utagundua kwamba Nai nguo yoyote akivaa inampendeza, iwe kitenge, iwe nguo ya Kinyamwezi, iwe nguo ya kisista du, iwe nguo, yani nguo yoyote ambayo Nai anaivaa basi itamtoa bomba tu. Kama hapo amevaa zake kama mwanakwaya, lakini bado ana muonekano mzuri kweli kweli. Nadhani anasubiri kuwa kupata nafasi serikalini huko awe kiongozi ndio atatuvalia hivi lakini kwa sasa hivi tumpishe kidogo. So hapa kwenye ile tangazo alivaa mavazi tofauti tofauti na yote yalikuwa ya vitenge, alafu yote yalikuwa makali. Lakini bado tukirudi naye katika nguo za kisista du, nguo za kitotototo, anakimbiza kama kawaida. Huyo ni Nai na ameingia kwenye listi yetu ya watu ambao wamependeza Kinyamwezi this week. Lakini tunaye pia mwanadada ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye tasnia ya filamu na ni nadhani pia ni influencer. Kwenye page yake ya Instagram ametupostia pictures nyingi sana ambazo ni picha nzuri, picha za kutu inspire kufanya mazoezi. Ni mtu wa mazoezi sana. Anaitwa Jude kutoka kwenye tamthilia ya Jua Kali, na wiki hii ametuachia unyama mkali sana kupitia page yake, lakini pia hajasahau kututupia vipicture vizuri vizuri, vi sexy pictures kama hivi. Nadhani nyinyi wenyewe mnaweza kuwa mashuhuda Kwamba gym kweli inafanya kazi. Haendi gym kucheza cheza tu, anakwenda gym kwa ajili ya kupunguza, kutengeneza shape ikae bomba, kwa sababu vile vile ni actress huyo. Kwa hiyo ni lazima awe na muonekano mzuri. Kama unavyojua, unapokuwa msanii unataka kuwa na muonekano mzuri pia. Ninachokipenda pia kutoka kwa mwanadada huyu ni kwamba kila aina ya nguo zinampendeza. Official wear anazipiga na zinapigika kama hivyo. Bwana, hiyo ni fashion mpya hiyo, imeingia, ni kama official wear, lakini sidhani kama mtu anaenda ofisini na shorts unless wewe ndio bosi na hiyo ni ofisi yako, lakini imemtoa bomba pia. Ukija Unyamwezini huko ndo umwambii kitu, kwa sababu watu wengi wanaopendaga kufanya mazoezi mara nyingi waga wanapendaga kuvaa nguo za aina hii. I don't know why, maybe kwa sababu wanazoea raba, unajua, za mazoezi. So ukiangalia pia Kajala amekuwa akipenda pia kuvaa nguo za aina hii, yani nguo fulani hivi, ndio maana hata hizi suruali ni za kike lakini zinaitwa boyfriend jeans. So jiulize why, ni kwa sababu zimekaa kiume kiume fulani, ndio maana zinapewa majina ya kiume. Sasa huyu ni kama Nai pia, avae nguo ya kushona, avae nguo ya Kinyamwezi, avae nguo ya kisistadu, bado atatokelezea poa na muonekano wake utakuwa ni mzuri kweli kweli. Kwa mfano hapa ametuvalia gauni yenye mikono ya sambusa. Zamani tulikuwa tunaita sambusa hii, mabega yakipanda juu hivyo, Wolper akaja kutubadilishia jina yakaanza kuitwa parachuti, lakini sasa hivi imekuwa ni fashion tu ambayo watu wanakuwa wakiitumia mara nyingi wakiwa wanashona mishono ya namna hii, na ndio imekuwa trend siku hizi. So Jude ni moja kati ya watu ambao wanajua sana kuvaa. Keep it up girl, kwa sababu wewe utakuja kuwa mfano mkubwa sana wa kuigwa, utakuja kuwa star mkubwa sana kutokana na the way anawekeza energy kwenye hii kazi, tasnia na kila kitu kwa ujumla. Pamoja na kwamba sasa hivi ni mama, lakini Rosa Ree amefanikiwa kuweza ku maintain body yake, amepunguza kilo nyingi sana. Kama mnavyojua, unapokuwa mama kuna baadhi ya watu wanaongezekaga kilo na inakuwaga ni ngondo kuweza kupunguza hizo kilo. Sasa sijui tuishie kwa Rosa Ree kwa sababu huyu ndio mwenye mistaili yake mjini. Yaani watu wote watavaa unyamwezi, lakini Rosa, oya huyu yeye yupo kwa ajili ya unyamwezi, yeye ni mnyamwezi kitambo sana, achilia mbali hawa wengine ambao wamekuja sasa hivi wanafanya unyamwezi kwa kupiga picha. Yeye Rosa Ree unyamwezi anauishi kwa sababu pia anafanya mziki pia wa kinyamwezi bana. Kwa hiyo maisha yake pia yanakuwa ya kinyamwezi, anaweza akakuvalia fashion ambayo mwenyewe hujawahi kuiona. Alafu kumbuka huyu ni mtoto wa Arachuga, na pia kingine anachokipenda ni kwamba naye pia akivaa nguo za kitofauti na unyamwezi anapendeza. Unaona bwana? Lakini pia akivaa kinyamwezi anatokelezea. So kote kote Rosa Ree anakaba. Wanakuambia huyu ni winga, sijui ndo winga, sijui forward, sijui back, I don't know. Sijifanye najua, yakaja kunitokea puani nikaongea kitu sielewi maana yake. So Rosa ni moja kati ya the queens kutokea Bongo hapa, ambaye kwenye fashion yupo, kwenye mziki mzuri ndio usiseme. Kongole sana kwake, kongole kwa wote ambao wameingia kwenye list yangu leo. Miguu ya Rosa na ya kwangu ukijumlisha ndio unapata mguu mmoja wa Diamond labda, kwa sababu hata Diamond hatumfikii kwa miguu. Okay, mimi sina la ziada guys. Hakikisha unaendelea kufuatana na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.